Alexander Mahawe.
Swali linauliza, wilaya ya Simanjiro haina hospitali ya wilaya na hivi kusababisha kero kubwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Je, ni lini serikali italipa hadhi vituo vya afya vya Mererani na Olkesumet ili kupunguza tatizo hilo? Lakini pia ni lini watapeleka gari ya pili ya wagonjwa?
Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, maombi ya kupandisha hadhi kituo cha afya Olkesumet kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kuwa hospitali teule ya wilaya tayari yamewasilishwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mwezi Oktoba 2016 kwa uamuzi baada ya kujadiliwa na kukubalika katika vikao vya ngazi ya halmashauri na mkoa. Kibali kikipatikana, serikali itaingia mkataba rasmi wa utoaji huduma na mmiliki wa kituo hicho ili kuainisha majukumu ya kila mdau. Aidha, halmashauri imepokea shilingi milioni 80 zilizotengwa katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Urban Olkesumet kinachomilikiwa na serikali. Taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea. B. Mheshimiwa Spika, halmashauri imetenga gari moja ambalo linatumika kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa wenye rufaa. Gari hilo hutoa huduma kwa wagonjwa katika vituo vyote vikiwemo Mererani pale inapohitajika inapotokea dharura. Hata hivyo, gari hilo ni chakavu kiasi cha kuhitaji matengenezo ya mara kwa mara. Halmashauri ya wilaya ya Simanjiro imeshauriwa kuweka kipaumbele na kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2017-2018 kwa ajili ya ununuzi wa gari la kuhudumia wagonjwa.
Mheshimiwa Mahawe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, lakini swali langu nina maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza linasema kwamba kuna uhaba mkubwa wa watumishi wa kada ya afya hasa katika mkoa wa Manyara kwenye zahanati na vituo vya afya. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha hilo nalo linatatuliwa? Swali la pili, tuna upungufu wa madawa hususan mkoa wa Manyara kwenye hospitali zake zote. Je, serikali nayo ina mpango gani na hili, maana afya za wananchi ziko hatiani? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Mahawe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Katika swala zima la watumishi, kama tunavyojua ni kwamba maeneo mbalimbali yanakabiliwa na watumishi, na hii tumesema ni commitment ya serikali. Na hili kwa sababu kama nilivyosema katika jibu wakati namjibu mbunge kule wa Handeni, ni kwamba serikali sasa hivi mchakato wa vibali vile ukikamilika vizuri katika ofisi ya utumishi, basi nadhani tutapeleka watumishi kwa kadri maeneo yote yanawezekana, especially katika mkoa wako wa Manyara, Mheshimiwa mbunge. Lakini swala zima la madawa, upungufu wa madawa ni kweli, na naomba kila mbunge hapa apay attention ya kutosha. Nimepita katika halmashauri mbalimbali, serikali tumeamua kutoa fedha za basket fund, awamu mbili zimekamilika, na hivi sasa tumeshapeleka fedha za basket fund katika awamu ya tatu. Lakini kwa bahati mbaya sana, miaka yote ukitrack record, fedha za basket fund ambayo inakuonyesha 1/3 lazima itumike katika kutumia madawa na vifaa tiba, katika halmashauri zetu fedha hizo hazitumiki sawa sawa. Maeneo mengine utakuta fedha tumezipeleka, lakini wakati ninatembelea juzi juzi, fedha za awamu ya kwanza na fedha za awamu ya pili, utafika katika halmashauri bado fedha za basket fund kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa tiba hazijanunuliwa. Na ndio maana tumetoa maelekezo kwa ma-DMO wote wahakikishe kwamba fedha zilizopelekwa katika maeneo yao zinaenda kutatua matatizo ya wananchi kama tulivyoelekeza. Na hili ni kwa niwahakikishie Mr. Esther, juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi wako kule wa eneo lile na kumwelekeza kwamba zile fedha aweze kununua, na ameniambia kwamba ameshanunua dawa zingine, lakini kuna dawa zingine bado anaziomba kutoka MSD, lakini hata hivyo ameambiwa kuna dawa zingine hazipatikana. Nimewaelekeza kwamba wafanye utaratibu kuzipata dawa hizo. Lengo kubwa ni wananchi wa maeneo hayo waweze kupata huduma ya nani. Kwa hiyo ni commitment ya serikali na tunajitahidi kufanya kila iwezekanalo kuondoa tatizo la dawa nchini kote.